Mtu akisikia mbegu 3500 hadi 4000 zinahitajika kwa hekari moja, maana yake nini? Hii itakuwa kitaalamu zaidi kwenye namna ambavyo mtu anaweza kuweka kwenye shamba lake.
Sadakta kabisa. Tunaposema mbegu 3500 mpaka mbegu 4000 tunamaanisha ni ule upandaji. Kwa hiyo inategemea sana vipimo.
Yeah.
Tunaposema vipimo manake kutoka kwenye eneo lako la eka moja, tunapokupa vipimo basi unakuta inakula mbegu 3500 mpaka 4000, itategemea. Mara nyingine eka zingine hazitimii, zingine zinafanyaje. Kwa hiyo unakuta kuna ile tofauti kidogo ya wingi wa mbegu shambani.
Ndio.
Lakini kwa ufupi tuseme kwamba
Ehe.
mbegu 3500 mpaka 4000 inategemea ile tunasema ni upandaji ambao unaangalia vipimo vilivyopo kwenye shamba lako.
Ndio. Okay.
Yeah. Niende kama kuna jambo. Ndio.
Nilikuwa nataka nifahamu sasa hapo kwenye kama ulivyosema inategemea na shamba lako.
Ndio.
Kwenye mbegu hii inachagua maeneo ya kulima,
Yes.
Au aina ya udongo pia.
aina ya udongo ya.
Sawa kabisa. Kama mazao mengine pia tikiti linakuwa kuna maeneo, kuna udongo, aina ya udongo ambao tikiti inafanya vizuri na kuna aina ya udongo ambayo tikiti haiwezi kufanya vizuri.
Yeah.
Kwa mfano, udongo mzuri kwa ajili ya tikiti ni udongo tunasema uwe wa tifutifu, usiwe wa mfinyanzi wala usiwe wa kichanga sana, uwe katikati. Kwa hiyo ukiangalia unakuta Tabora ina sifa hiyo. Kwa hiyo inaangukia kwenye sifa ya Tabora iko vizuri, wakulima karibu eneo lote la Tabora mtu anaweza kalima tikiti isipokuwa maeneo machache machache.
Hapo Tabora unaweza kulima tu vizuri. Yeah.
Mfinyanzi hauruhusiwi, si mzuri kwa tikiti, au sehemu zenye maji mengi, kwa maana kwamba ardhi na unyevu mkubwa sana, kwa hiyo mbegu haiwezi kufanya vizuri.
Yeah. Kuna mtu anaweza kama anajiuliza, wewe bahati nzuri ni mtaalamu na ni bwana shamba, umekuwa field sana unakwenda kule. Athari ya kulima kwenye eneo la maji mengi, athari yake nini hasa kwenye ulimaji wa tikiti?
Asante. Athari kubwa ambayo inatokea kwa mkulima endapo mkulima atalima mbegu za tikiti kwenye eneo lenye maji mengi ni kwamba ule mzizi au mbegu zitaoza. Kabla ya kuota zitaoza, kwa sababu kiumbe chochote hai kinahitaji mazingira ya aina fulani ili kiweze kukua. Kwa hiyo mbegu ya tikiti haitaki maji mengi sana. Si tikiti tuna mazao mengine pia yanakuwa na sifa hiyo. Kwa hiyo kumbe maji yakizidi shambani basi itasababisha mbegu kuoza. Na ikitokea bahati nzuri au imeota,
Imeota
haitadumu kwa muda mrefu kwa sababu ile mizizi itaoza.
Oh.
Au uzalishaji wake pia unaweza kuwa uko chini
Kabla ya huko manake kama kuna unyevu mwingi utaozesha mmea kabla hata hujafika kwenye hatua ya uzalishaji, kwa hiyo hata utafika huko.
ya kuzalisha.
Sawa, labda tuje kwenye faida za kulima matikiti kwa kutumia mbegu ya Fahari F1 kwa mkulima, faida zake.
Ndio. Ndio. Faida kubwa za muhimu ambazo mkulima ataipata kulima Fahari ni kwamba ana uhakika wa kupata matunda yaliyo bora. Kwa hiyo matunda bora yatamhakikishia kipato. Na faida nyingine atakayoipata ni kwamba gharama za uzalishaji zinakuwa chini kwa sababu inakomaa kwa muda mfupi. Kwa hiyo kadri muda unavyokuwa mfupi, maanake gharama za matunzo ya zao lake shambani inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo hivyo kwake inakuwa ni faida kwamba atakuwa na gharama ndogo, mapato yatakuwa mazuri. Na ndio.
Atahitaji na?
Faida nyingine ni kwamba mkulima atakapolima Fahari, tunamhakikishia akienda sokoni hatakuwa na shaka, kwa sababu ikienda sokoni inafanya vizuri. Ni tunda lililo tamu. Kwa hiyo kama tunda ni tamu linakubalika na walaji, maana kwamba hautapata changamoto ya kuwa na wasiwasi, hivi kweli nitauza mazao yangu? Kwa hiyo utakuwa na uhakika nikienda sokoni nitauza, na ukiuza maanake kwake ni faida, kwa maana hatapoteza mazao.
Okay. Sasa tuje kwenye swala zima la nini ambacho atakihitaji, kwa sababu kusema gharama ndogo zaidi ya shamba labda na mbegu, kuna kitu gani tena kingine ambacho atahitaji mkulima?
Asante. Ili kuweza kulima Fahari au tikiti lazima kuwa na vitu vya muhimu. Jambo la kwanza ni eneo ambalo tunasema hilo ni la muhimu linakuwepo. Jambo la pili, lazima awe na uhakika wa mbolea, tukiwa tunamaanisha mbolea zote ya kupandia, ya kukuzia na kuzalishia. Jambo lingine tunasema lazima anahitaji kuwa na madawa kwa ajili ya wadudu, na zaidi sana anahitaji kuwa na dawa kwa ajili ya magonjwa. Kwa hivyo vitu vyote akishakuwa navyo, basi tunasema anaweza kaingia shambani. Ndio.
Tuizungumzie Rafano F1. Hii ni mbegu aina gani, inakuwaje? Yeah.
Asante sana. F1 maana yake ni tunasema ni ndio, ni tunamaanisha kwamba ni kizazi cha kwanza.
Yeah, hilo nalo neno.
Kwa maana kwamba ni mbegu iliyozalishwa moja kwa moja kutoka kwenye chanzo. Kwa hiyo maana yake haijalimwa sehemu yoyote, tunasema ni kizazi cha kwanza.
Mm. Mm.
First failure generation kwa lugha za wenzetu. Kwa hiyo ni kizazi cha kwanza ambaye tunamaanisha kwamba ni chotara, sio mbegu ya asili ambaye tunasema ya kawaida ambaye tunaitumia.
Okay.
Mbegu hii ya nyanya tunaisema Rafano F1 inakuwa na sifa za muhimu ambayo inamsaidia mkulima, tunasema kwa maana kwamba ina faida nyingi sana kwa mkulima endapo ataitumia. Jambo la kwanza, sifa kubwa ambayo tunaiangalia ni nyanya iliyo bora isiyo na changamoto ya mnyauko wa bakteria. Ukizungumza mnyauko wa bakteria kwa mkulima, ukizungumza hilo nafikiri ni kama unamgusa, kwa sababu ni changamoto ambayo ni kubwa bado kwenye utatuzi bado ni changamoto sana. Kwa hiyo Rafano tunasema ana uwezo wa kupambana na tatizo la mnyauko. Na sifa nyingine tunasema ni nyanya inayostahimili wakati wa masika na kiangazi pia inafanya vizuri, na zaidi sana ni mbegu ambayo tunasema inampa mkulima kipato kizuri. Mche mmoja unaweza kutoa nyanya 150 mpaka 200. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa jinsi gani mkulima akilima anaweza kapata pato zuri. Na zaidi sana ni nyanya ambayo inahimili magonjwa pia. Inahimili magonjwa mengi, na pia tunasema ina uwezo wa kubeba watoto wengi. Nyanya moja inaweza kuwa na uzito wa gramu, tunasema gramu, yani ile nyanya moja ukiichuma gramu 110 mpaka 120, muda mwingine 130.
Mm. Okay.
Ni ukubwa ambao ni size nzuri kwa ajili ya soko.
Kubwa. Yeah.
Ndio. Kwa hiyo kwa ufupi naweza kusema ni nyanya ambayo kwa mkulima endapo ataitumia matokeo ni mazuri kwake.
Mm.
Na inakaa kwa muda mrefu ikiwa sokoni, zaidi ya siku 21 mpaka mwezi mzima. Kwa hiyo inamhakikishia kutoharibika inapokuwa iko sokoni.
Sawa. Faraja Alfred Ahungu ambaye ni bwana shamba kutoka kanda ya Ziwa na Magharibi. Hapa tunazungumza naye kutoka kampuni ya Syngenta Agro AG Tanzania. Tunafahamu namna ambavyo tumekuwa tukizungumza hapa na ametupa picha halisi, lakini pia naye Swahiba kupitia 0699422737 unaweza pia kutuandikia ujumbe mfupi ama tukawa na nafasi ya kuangalia namna gani ambavyo unaweza kupiga simu kupitia namba hiyo kama una maswali. Tutoe nafasi zaidi kwako kwa sababu tunaamini kwamba una maswali ambayo unatamani kufahamu ili kurahisisha kazi wakati mwingine kwa majukumu ambayo umekuwa nayo hasa kwenye kilimo cha tikiti, Fahari F1 na nyanya. Japo Syngenta Agro AG Tanzania wana mimea tofauti tofauti, kwa maana ya nilikuwa najaribu kuangalia kwenye hii nani hapa, sio mchezo, wamejipanga jamaa, wako vizuri. Na kiuhalisia ni kwamba kwa sababu tunataka tuangazie kuhusiana na Rafano pamoja na Fahari F1, kwa kiasi kikubwa unaweza kuuliza swali kupitia hapo, unatamani uzungumze nini na mtaalamu hapa ndani, alafu itakuwa vizuri zaidi. Lakini wakati tunasubiri simu hapa, nyi mnafanyaje pale ambapo mkulima analima kilimo hicho? Bahati nzuri ni mtaalamu wa shamba, na wakati mwingine kuna watu wanachukua mbegu alafu baada ya hapo anaachiwa akapambane kivyako mwenyewe. Kuna vitu ambavyo mnavifanya kuwasaidia ili kupata hiki ambacho wakati mwingine tumekuwa tukikizungumza hapo, kwa maana ya faida ambayo tunaizungumza.
Asante sana. Faida kubwa mkulima anapokuwa anatumia mbegu za Syngenta, tunasema kwamba tunamhakikishia mkulima kuwa bega kwa bega, kwa maana ya kwamba zile huduma za kitaalamu tunamtembelea anapokuwa shambani.
Ndio. Yeah.
Yani hiyo tunamtembelea tena kwa moyo kabisa, tuhitaji gharama yake. Sisi cha msingi ni kuwasiliana naye, yuko sehemu gani, viunga gani, tukamtembelee tuweze kubadilishana tunasema changamoto na kumpa mbinu sahihi ya kuweza kuondokana na changamoto aliyonayo.
Ulituambia huku kwamba ikiwa msimu ambao ni wa joto baridi, yani katikati, ukilima tikiti na kwa poa, si ndio? Yani isiwe baridi tena sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nakumbuka ulisema hivyo.
Kwenye fahari.
Ehe, kwenye fahari.
Naam.
Kwenye Rafano
Kwenye Rafano pia hali kadhalika tunasema kwamba hali yote tunasema kwa mwaka mzima.
ambayo ni mbegu ya nyanya sasa.
Yes, mwaka mzima unaweza kulima muda wowote. Ili mradi tu upatikanaji wa maji upo, kama ni kiangazi, kwamba unahitaji kuimwagilia maji ya kutosha ili uwe na uwezo wa kuzaa kwa kuzaa kwa kiwango kinachotakiwa.
Kwa hiyo Rafano yenyewe inahitaji maji zaidi na maeneo ambayo yanalimwa pia ni yenye maji.
Ya yenye maji. Ya, tunasema kwa kifupi maana yake maeneo yote yanafaa kwa kilimo, ila tu maji.
Yeah. Ya kumwagilia.
Je, maji yanapatikana? Hilo swali lazima mkulima ajiulize. Je, nina maji ya kutosheleza Kilimo, kwa sababu ukiipunja maji manake na yenyewe itakupunja hivyo hivyo.
Sawa.
Naam.
Malizie sasa kwa namna ambavyo wanaweza kukupata wewe moja kwa moja na nini msisitizo wako kwa wakulima. Kwanza msisitizo kwa wakulima, ama unawaambiaje wale ambao wanajiandaa sasa kwenda kulima Fahari F1, Rafano, lakini mawasiliano.
Nashukuru sana. Nianze kwa msisitizo. Mkazi wa Tabora na viunga na maeneo mbalimbali, huu ni msimu wa kilimo cha tikiti. Usisite wala usikae sasa ukajisahau. Twende shambani, twende tukalime pamoja. Fahari F1 ni mbegu ambayo tunasema ni bora kwa ajili yako, na sisi tuko bega kwa bega kwa ajili yako. Kwa hiyo tunakuhakikisha kwamba tutakwenda pamoja. Tunatumia msemo mmoja tu kwamba twende shambani. Kwa hiyo Syngenta tunasema twende shambani, sio nenda shambani.
Okay. Shambani.
Kwa hiyo mimi na yeye tunakwenda shambani, tunaenda tunalima, tunafika sehemu tunakotaka. Na jambo lingine la sasa, unanipataje?
Yeah.
Nafikiri unanipataje kama mtaalamu ili uweze kufikiwa, na pia maswali mengine unaweza kuwa na maswali mengi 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 mengi, kwa kadri unavyoweza unaweza kaniuliza ninapokuwa nje ya studio. Na mawasiliano yangu nitaje, kwa hiyo ukiwa pale unaweza ukaandika mawasiliano yangu. Namba yangu ya kwanza ni 0677 04 05 28.
Nitarudia hiyo.
Nitarudia 0677 04 05 28. Namba ya pili 0685 25 47 92. Nitairudia kwa kusisitiza ni 0685 25 47 92.
Rudia tena.
Ni nani? Ni Faraja Alfred Yahungu, mtaalamu kutoka kampuni ya Syngenta Tanzania, kanda ya Ziwa na Magharibi.
Sisi tunakushukuru.